Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya nyumba 15,000 katika kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam zinatarajiwa kubomolewa ili kupisha ujenzi mkubwa wa uwekezaji unaofahamika kama PMM, ambao pamoja na mambo mengine unatarajiwa kutengeneza ajira zisizopungua 100,000. Diwani wa kata ya Vingunguti jijini Dar es Salaam Bwana Omari Kumbilamoto ameiambia Kurasa leo kwamba kupitia uwekezaji huo wananchi ambao nyumba zao zitabomolewa watapewa fidio kwa mujibu wa tathmini iliyofanyika.
Lazima tukubali. Na ukiangalia Vingunguti kwa karibu na mjini, lakini ni aibu hadi leo kuwa na squatters area kiasi kwamba ni vichochoro, ni kitu ambacho aibu. Na ukiangalia tutakuwa na airport ya kisasa ile. Sasa na sisi ndo tuko jirani pale, lazima mji nao uweze kubadilika.
Tathmini imeshafanyika.
Tathmini kwa mara ya kwanza kipindi kama cha miaka miwili mitatu imefanyika, lakini mwekezaji akasema hapana, kwa sababu hili jambo lilichelewa sana, tutaanza tathmini upya. Na kubwa zaidi kulikopo sisi wanasiasa tulikopo hatujaweza kulisukuma lile jambo, lakini hivi sasa kama viongozi tunalisukuma ili lile jambo liende kwa haraka, kwa sababu wananchi wana kiu sana na wanalalamika kwamba maeneo ya mji huko viwanja vinapanda.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la Nyumba la Taifa nchini Tanzania NHC leo limeanza kampeni ya kutoa wapangaji wake wanaodaiwa kuwa na madeni sugu, ambapo kwa kuanzia wametoa thamani za ofisi nje, mali ya mmiliki Mbowe Hoteli yenye ukumbi maarufu unaofahamika kama Billicanas, kwa madai kwamba mmiliki wake anadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 172. Meneja ufuatiliaji wa madeni wa NHC Bwana Jafet Mwanasenga amesema mara baada ya kuchukua hatua hiyo wataendelea kufuatilia deni wanalomdai pamoja na kupiga mnada mali walizozichukua.
Hatujamaliza hii kazi. Tutakapomaliza hii kazi tutavichukua ambavyo National Housing watatuamuru tuvichukue, tutaenda kuvihifadhi.
Baada ya kuvihifadhi,
Baada ya siku 14 wasipolipa hilo deni vitauzwa kwa mujibu wa sheria.
Unajua mwandishi wa habari, sisi ni binadamu na shirika hili linashughulika na binadamu. Kwa hiyo kulikuwa na maongezi yanaendelea, lakini mpangaji na inaonekana alikuwa hataki kukubali yale maongezi kati ya shirika na yeye.
Kwa hiyo baada ya hatua hii sasa ni hatua gani nyingine mtachukua?
Baada ya hatua hii tutaendelea sisi kuuza kwanza vitu vyake, tutavipiga mnada kwa sababu sheria inaruhusu. Hatua ya pili tutaendelea kumshtaki sisi mahakamani kumdai.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imezindua kampeni maalum ya kufanya usafi kwa kina mama wanaofagia barabara za manispaa hiyo kwa kuwapa matoroli maalum ambayo yatawasaidia kuharakisha zoezi la usafi tofauti na hapo awali. Mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu kutoka manispaa ya Ilala Bwana Abdon Mapunda amesema lengo ni kuhakikisha wakina mama hao wanafanya kazi zao za usafi katika mazingira bora zaidi.
Kikubwa kwenye matoroli yale tulichokuwa tumejaribu kukifikiria ni kwamba kwanza kurahisisha kazi, kwa maana wafanyakazi wanaofanya kazi ya kufanya usafi wa kufagia barabarani, yale matoroli yatawasaidia kuweza kuondoa taka. Lakini vile vile zamani walikuwa matoroli yale yanabebwa ambayo yenye nini, yenye ya kubeba, lakini yale sasa hivi unasukuma, unatumia nguvu ndogo sana, kwa maana hayamchoshi sana yule anayefanya usafi.
Tumekutana na mambo mengi, watu kuchafua jiji, na hapo awali yale matoroli madogo yale, acha na haya, yalikuwa ni yanatumiza migongo, kuinama kunini. Sasa hivi tunashukuru mkurugenzi kutuletea matoroli haya.
Kwanza tunamshukuru mkurugenzi kwa kutuboreshea vifaa. Kwa hiyo Hivi vifaa tulivyopewa sasa hivi ni rahisi kuliko ni toroli tulizoanza nazo mwanzo, sababu ni nyepesi kwa kusukuma. Hata kama unatembea mitaa, unaweza kutembea mitaa mitatu minne, mfuko wako inajaa, unapeleka dampo, unamwaga, alafu unarudi kuendelea na nani hii na shughuli zako.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.